Anaonekana hahemi kabisa. Lakini hata mapigo yake ya moyo yamezima.
Mama, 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 ah, nione, ah, oh la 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 la. Baba nione, wanadamu wabaya, nione wanalo mbaya. Mola nione, wanadamu wabaya, nione, ah. Mama, ah, nione, ah, oh la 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 la. Baba nione, wanadamu wabaya, nione wanalo mbaya. Mola nione, wanadamu wabaya, nione, ah. Machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Yale macho Baba, macho
Nakuja, ngoja nikachukue kitambaa.
eti niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Ah, wamekufuru.
Jitahidi ule kisusu.
Zanura. Sahil.
Umechagua kuwa muuaji.
Umeamua kutumia wengine kwa ajili kutimiza malengo yako.
Msichana mdogo kabisa yule, hata theluthi ya ndoto zake hajatimiza.
Wazazi wanamtegemea, taifa linamtegemea. Umeamua kukatisha kila tumaini lake. Kwa nini unatamani kuishi maisha ya viumbe wengine?
Na kwani unatamani kuwa mtawala wakati nyinyi hamjapewa huo utawala?
Na ndiyo maana Mungu aliwateketeza ninyi, kwa sababu mnatumia uwezo mliopewa kwa ajili ya kuwaonea wanyonge. Usiendelee kudanganya watu kuwa wewe ni Zanura. Rudi kwenye muonekano wako wa kawaida na uende ukayaishi maisha yako. Rudi, rudi! Sisi wanadamu tumeumbwa kwa udongo, kwa udongo huu ambao hata wewe hapo ulipo umeukanyaga. Na sisi tunaishi kwenye muonekano wetu, na hata tukifa tunarudi kwenye asili yetu, kwa sababu sisi tumetokana na huu udongo tulioukanyaga. Kama wewe ni Zanura, na hesabu mpaka tano. Tano, nne, tatu, mbili.
Nenda ukayaishi maisha yako.
Usitamani kukalia kiti ambacho sio chako. Alichonipa mimi Mungu hauwezi kukichukua, kwa sababu ni mali yangu, na hii ni zawadi ambayo Mungu amenipa. Haya, toka hapo, nenda kwenye maisha yako.
Kucha na jinamia kama mtoto najililea, kama nyota yangu imefifia, angani minuru inatokea wapi? Mbala mwezi umenikimbia, hiyo furaha naitolea wapi? Wabaya, wanadamu wabaya, wabaya, wana roho mbaya, oh, wabaya, wanadamu wabaya, wabaya, wana roho
Alo babu mzee kama. Babu, shuleni kwetu kuna shida. Imetokea shida kama ile ilompata Naila. Kuna msichana mwingine amefariki. Ni vile vile ni kile kile kiumbe kilichomuua Naila. Ndiyo babu. Oh, sawa. Ehe.
Nyota yangu imefifia, si bora tu ungeniambia. Kutwa kucha na jinamia kama mtoto najililea, kama nyota yangu imefifia, angani minuru inatokea wapi?
Ni viumbe ambavyo vinaamua kutuingia katika mili yetu wakati wowote. Sasa basi, watakapomchukua kumpeleka hospitalini, watakwenda kumchoma sindano.
Mbala mwezi umenikimbia, hiyo furaha naitolea wapi?
Wakimchoma sindano tu hawezi kuchukua hata nusu saa, atafariki.
Wabaya, wanadamu wabaya,
Sasa wewe unachotakiwa uwahi katika hiyo njia hiyo wanataka kutokeza hapo, wewe wawai wazuie wasiendelee hospitali, waambie wamwache hapo hapo chini kwa muda hata wa masaa 2 au 3, atazinduka hapo, atakuwa mzima kabisa bila matatizo.
wabaya, wana roho mbaya, oh, wabaya, wanadamu wabaya, wabaya, wana roho mbaya.
Lakini wakimpeleka hospitali, basi wamemtengenezea kifo. Usiwaonee huruma, jitahidi sana kuchachamaa wasiondoke naye zaidi.
Basi sawa babu. Sawa.
Nyota yangu imefifia, si bora tu ungeniambia. Kutwa kucha na jinamia kama mtoto najililea, kama nyota yangu imefifia, angani minuru inatokea wapi? Mbala mwezi umenikimbia, hiyo furaha naitolea wapi? Wabaya, wanadamu wabaya, wabaya, wana roho mbaya, oh, wabaya, wanadamu wabaya, wabaya, wana roho mbaya. Nyota yangu imefifia, si bora tu ungeniambia. Kutwa kucha na jinamia kama mtoto najililea, kama nyota yangu imefifia, angani minuru inatokea wapi? Mbala mwezi umenikimbia, hiyo furaha naitolea wapi? Wabaya, wanadamu wabaya.
Samani, samani madam. Nilikuwa naomba Zanula asipelekwe hospitali.
Hivi Sahili, unajisikia kweli unachokiongea? Huoni hali ya Zanula kwa sasa? Madam, naomba tuende hospitali. Dereva, hebu twende. Dereva, twende.
Madam, madam, simpeleke hospitali huyu. Madam, madam, madam.
Uwe mlemavu, umekaa hapo tu unategemea ugali wa bure.
Afu unajisaidia saidia, afu mamangu anakaza kukunawisha kila muda.
Oh, la, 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 la.
Yaani wewe umekaa tu unakula ugali wa bure.
Baba nione wanadamu wabaya, nione wana roho mbaya, Mola nione wanadamu wabaya, nione macho yangu
Doris! Hivi kwa nini una roho mbaya wewe?
niangaze kwa
Unaujua uchungu wa ndugu wewe?
wanadamu kufuru.
Sasa leo nataka nikuonyeshe. Zubeda. Kuna nini kwani? Si huyu eti anampiga mtoto wakati anamwona kabisa yupo kwenye hali nzuri. Kwa hiyo huyu umemfanyaje? Nimempiga mtama na nimempiga kibao. Kama wewe mwanamke kweli nirudishie. Hiyo haitoshi. Ngoja nimuonyeshe show.
Wewe una nyota nzuri, tena nyota kali, lakini wewe sio muelewa. Wewe toka umejua njia ya kutoka nje, basi unawafundisha wenzio nao pia watoke. Yaani umekuwa mtukutu. Sasa kwa vile unawaonyesha wenzio njia ya kutoka na wanazurura huko mitaani, leo nataka nikufanyie kitu ambacho hautokaa usahau katika maisha yako, na hili ndio litakuwa onyo na ndio litakuwa mwanzo na mwisho. Ukirudia nitakuua. Wewe si unajifanya kichaa? Na kuvuta nywele kwa sababu, na kuvuta nywele zako kwa sababu hichi kichwa ndicho kinachokufanya wewe usisikie, usiwe muelewa. Wewe unanigeuza mimi kichaa? Yaani mimi nachanganyikiwa tu na kufikiria wewe unatoka huko unaenda huko mitaani, unaenda kufanya vitu vya ajabu. Usingewashawishi wale wenzio, wasingetoka na kuzurura eneo hili la shule na nje huko katika mitaa. Shenzi wewe. Yaani usiponielewa leo ndio mwanzo na mwisho. Mimi ndio kipombo, sijawahi kushindwa na kitu. Nipo hapa kwa ajili ya maslahi ya nyota za watu, nipate nyota za watu, niongezewe cheo, sio kwa ajili ya upumbavu upumbavu. Kwangu mimi huruma sio malezi.
Unaletea upumbavu mimi? Yaani katika maisha yangu mimi sijawahi kushindwa kitu. Wewe mpumbavu wewe, eh? Shenzi wewe. Pumbavu.
Mkuu,
Na hili
mbona unaongea mwenyewe?
wewe unataka kujua nini?
Ah ah.
Unaniuliza mimi naongea na nani? Wewe ulikuwa unataka kitu gani?
Nilikuwa nadumisha ulinzi tu.
Ah, toka hapo. Toka hapo, ondoka.
Mm?
Toka hapo, ondoka. Sasa nataka urudie tena siku nyingine. Ah, inuka uende kule kwenye choo cha kile. Wewe. Sasa ole wako uingie kule alafu utoke. Nitakacho kufanya. Ah, toka toka toka. Nenda huko. Nataka uinue ngwala zako hizi.
Habari mama? Ndio, ndio. Huku Mungu mwema tunamshukuru. Samahani, kuna tatizo kidogo. Zanura ameanguka shuleni, sasa hivi tuko naye hapo hospitali. Ndio, ndio. Sawa, haina shida. Haya, asante.
Nione oh, la, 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 la. Baba nione wanadamu wabaya, nione wana roho mbaya. Mola nione wanadamu wabaya, nione machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru yale
Tahir, unaonekana unajua vitu vingi sana, ila hutaki kuniambia. Kwa mfano kuhusu lile tukio la Kendi, ulikuwa unajua, ndio maana hata ulivyoniambia lilitokea kweli. Ila kuhusu Zanura hukutaka kuniambia chochote kile. Laiti ungeniambia nisingemlaumu Zanura.
Sasa ningewezaje kukwambia wakati ningekwambia tu ningekuwa nimetoboa siri ambayo hakutakiwa kuifahamu mtu yoyote yule. Nisikilize Ipsam. Zanura ameshachomwa sindano na hakutakiwa kuchomwa sindano, na kwa kuwa yule aliingiwa na mdudu hakutakiwa kuchomwa sindano. Tunaweza kumpoteza nusu saa kuanzia hivi sasa. Ipsam, yule bibi aliyemuita Zanura amekuja, yupo hapa.
Ha?
Yupo hapa.
Yuko wapi? Mbona?
Subiri. Ameondoka. Ameona nimemshtukia. Babu yangu alinifundisha kuwa ushindi wowote ule unapatikana kwa namna mtu anavyofikiri. Akili yako ndio inaweza kufanya ufanikiwe au ufeli. Kwa hiyo tunatakiwa kufikiri zaidi ili kuweza kupata njia ya kumsaidia Zanura.
Tutumie zaidi akili zetu. Ibtisam,
Yes.
unakumbuka pale alipokanyaga Zanura kwa mara ya mwisho kabla hajaitwa na yule bibi?
Ndio, napakumbuka, siwezi kupasahau.
Unapakumbuka vizuri?
Ndio, tena hata alama kiatu sidhani kama imefutika.
Naomba unipeleke pale.
Sawa.
Mnaenda wapi huko?
Nani, Ibtisam amesahau begi lake, ndio tulikuwa tunaenda kulichukua.
Ina maana hamjui kilichomtokea mwenzenu Zanura hapa, na ndio maana mkaruhusiwa mapema ili muweze kuwa nyumbani.
Ndiyo, kweli tumeruhusiwa mapema, lakini Ibtisam amesahau begi lake.
Ibtisam, umesahau begi ambalo umenunuliwa na baba yako. Ulinunuliwa peke yako. Ulinunuliwa na huyu?
Nilikuwa namsindikiza maana peke yake, na vile leo Zanura alidondoka hapa shule akawa anapata hofu.
Wewe peke yako unaweza kubeba begi. Nenda kachukue begi lako.
Hapana, hapana mlinzi. Tunaomba twende tu wote wawili please.
Ina maana huyu hawezi kubeba begi peke yake mpaka mkabebe watu wawili. Wewe nenda kachukue begi lako.
Mimi ndiye mwenye uwezo wa kumsaidia Zanura, lakini Ibtisam yeye ndio anayefahamu sehemu alipokanyaga Zanura kwa mara ya mwisho kabla ya kuitwa na bibi. Je, kama ataenda yeye peke yake tutaweza kumsaidia? Na nikisema niende mimi peke yangu nitaweza kupajua kweli? Haiwezekani. Lazima tuende wote kwa pamoja ili akanionyeshe alipokanyaga Zanura kwa mara ya mwisho kabla hajaitwa na bibi.
Naomba uturuhusu twende tu wote sisi wawili. Please, tunakuomba tu mlinzi.
Lakini msichelewe.
Hatuchelewi.
Msije mkachelewa.
Hatuchelewi.
Baba nione wanadamu wabaya, nione wanalo mbaya. Mola nione wanadamu wabaya, nione. Ah, Machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Yale macho Baba, macho ulonipa nuru, eti niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Ah, wamekufuru. Ah, wanadamu, mama, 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 mama. Ah, mikabla kugusa na papasa vya hatari unanipona, nawe ndo nguzo lokuegemea kwenye dunia. Mikabla kugusa na papasa Baba, kabla kugusa na papasa, bora nione. Kama nyota yangu imefifia, si bora tu ungeniambia, kutwa kucha na jinamia, kama mtoto najililea. Kama nyota yangu imefifia, angani minuru inatokea wapi? Mbala mwezi umenikimbia, hiyo furaha naitolea wapi? Wabaya, wanadamu wabaya, wabaya, wana roho mbaya. Oh, wabaya, wanadamu wabaya, wabaya, wana roho mbaya. Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako